Hivi karibuni nchini Kenya, waziri wa utalii Najib Balala kupitia wizara yake alimtangaza mrembo nchini Uingereza Naomi Campbell kama balozi wa kimataifa wa utalii. Sasa Wakenya wengi wakawa wanajiuliza kwa nini wanamfuata ama wanampa shavu hilo Naomi Campbell wakati Kenya ina mastaa wengi wakubwa tu ambao wako nchi za nje, na akawa ametajwa zaidi vile vile Lupita Nyong'o. Kupitia mahojiano aliyofanya Najib Balala pamoja na gazeti la Nation, amenukuliwa akisema hapa Najib, "I know everybody is asking why not Lupita. Lupita has commitments and her managers cannot allow us to access her. We have spent the last 5 years looking for Lupita." Kwamba anafahamu kila mmoja anauliza kwa nini asiwe Lupita. Lupita na majukumu na mameneja wake hawajaturuhusu ama hawawezi kuturuhusu tumfikie. Tumetumia miaka 5 iliyopita kumtafuta Lupita. Sasa Lupita Nyong'o leo Ijumaa amemjibu Waziri Najib Balala kupitia akaunti yake ya Twitter kwa kuweka picha hii hapa ambayo inamuonesha akicheka, alafu akaandika, "Me when I hear the Kenyan Ministry of Tourism has been looking for me for 5 years." Akaandika hashtag I'm right here baby, hashtag alternative facts, kwamba mimi pindi niliposikia kwamba wizara ya utalii nchini Kenya imekuwa ikinitafuta kwa miaka 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anacheka kwamba yani kweli miaka 5 mnanitafuta mimi na hamjanipata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake ni kichekesho. Na akaongeza tena tweet nyingine kwa chini yake akijijibu mwenyewe akasema hashtag niko Wakanda, kwamba pengine wizara ya utalii nchini Kenya imeshindwa kumpata Lupita kwa sababu yupo katika nchi hii ya kufikirika ya Wakanda ambayo ipo katika filamu ya Black Panther ambayo yeye vile vile ameigiza katika filamu hiyo. Ni kama vile anaiaibisha wizara ya utalii nchini Kenya kwamba haiwezekani katika ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii ninyi mnashindwa kunifikishia ujumbe miaka 5, kweli mmeshindwa. Na ndio maana amejibu hivi kwamba me when I hear the Kenyan Ministry of Tourism has been looking for me for 5 years. Tweet hiyo ya Lupita Nyong'o imepokelewa na tweet nyingi sana za Wakenya, ambapo wapo ambao wanasema hawajashangaa pale ambapo wamebaini huenda serikali ya Kenya ikawa haijasema ukweli kuhusiana na hiyo miaka 5 wakimtafuta, na kwamba mameneja wake wamekuwa wakiwazuia wasizungumze na Lupita Nyong'o. Lakini pia Lupita wangeweza kumpata Lupita pengine kupitia baba yake ambaye ni governor wa Kisumu, Anyang' Nyong'o. Kwa hiyo kulikuwa kuna alternative nyingi kwa kweli kwa Kenya kuweza kumpata Lupita Nyong'o. Na hii iende kwa Wakenya zaidi, maki na wahusu wao. Mnaonaje alichokisema Najib Balala, sababu ya kwa nini hawakumpa Lupita ubalozi? Na jibu la Lupita vipi, umelionaje? Tupia comment yako, nataka nisome comments zenu nione mnasemaje. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.